Baada ya kuyasema hayo, tunaingia kwenye dua yetu ya leo. Leo mmepata ofa, leo mmeandikiwa sana mayai. Manake Sheikh Yusuf hapa kakuandikieni, sidhani hata kama kuna mtu hajaandikiwa. Mayai hayo tumeandika Asmaullahil Husna, majina 7 ya Mwenyezi Mungu, lakini yameandikwa kwa lugha ya Kibrania. Hawasi hii ya yai ni kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi, kufukuza jini mahaba, ni kwa ajili ya kutia nuru mwili, kurejesha mvuto, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi, hasa wale wanaoota ndoto za kufanya mapenzi na watu wanaowajua au na watu wasiowajua. Hii hawasi ya yai inawafaa sana. Lakini hawasi ya yai inafukuza mashaitani wa kijini, inafukuza. Sasa tutasoma dua yenye milango 7. Kila tunapomaliza mlango mmoja, wewe unatakiwa utie nia. Ukishamaliza kutia nia, lile yai unaligonga kwa kidole cha shahada. Kidole cha shahada ni kipi? Ni kidole cha pili baada ya dole gumba cha mkono wa kulia. Hiki hapa. Mkono wako wa kulia baada ya dole gumba, kile kidole kinachofuatia ndio kidole cha shahada. Ukishanuia unakigonga mara tatu, 1, 2, 3. Kidole cha shahada hicho. Tunasoma mlango wa pili, unafanya hivyo hivyo mpaka milango 7 itakapomalizika. Milango 7 ikimalizika, ukirudi nyumbani kabla ya kulala, wakati ule unapotaka kulala sasa, weka maji yanayotosha kuoga mwili mzima. Ukishaweka yale maji kwenye chombo chako, lichukue lile yai, lipasulie kwenye yale maji. Maganda weka pembeni. Kisha tutakupa dawa leo bure hapa. Hiyo dawa itie kwenye hayo maji. Changanya lile yai lisambae kabisa, lichanganyikane na dawa na yale maji. Kisha koga mwili mzima. Ukimaliza kuoga usijifute na taulo. Kaa hivyo hivyo mpaka ukauke. Ukishakauka washa mkaa wa moto kwenye kitezo, chukua yale magamba yale maganda ya yai, weka mle kwenye moto. Jifunike na shuka, ule moshi ukupate. Moshi ukikatika jifunue, nenda kalale. Nimekupeni dozi kubwa sana. Tumefanya wiki ya kwanza na wiki ya pili, na hii ya leo ni mara ya mwisho. Sawa sawa eh? Tunahama sasa kwenye mayai, tutakwenda kwenye hawasu nyingine. Leo ni mwisho. Mimi napokea matokeo, napokea mrejesho mzuri sana. Wapo ambao walikuwa na jini mahaba, alipooga mara ya kwanza hakumuona tena. Kuna wengine wameliliwa na majini wao, wanaijiliwa kwenye ndoto, jini analia, nimekukosea nini, umenifanya nini, anamuaga bye bye. Mirejesho kama hiyo mimi nimepokea. Lakini kuna wengine walikuwa hawaoti, wameanza kuota. Kuna wengine ndoto zao zilikuwa mbaya, sasa wanaota ndoto nzuri. Lakini kuna wengine wameanza kufanikiwa kwenye mahusiano, wanapewa maneno mazuri na wachumba wao. Kuna wengine walichumbiwa mahali hazikulipwa, zimelipwa. Kwenye hawasi hii ya yai, wale wafanya biashara, biashara zilikuwa haziendi, zimeanza kwenda. Mimi ndio naipokea mrejesho. Sasa ikiwa ulipitwa Ijumaa ya kwanza na ya pili na hii, upata hasara wewe, kwa sababu hii ndio Ijumaa ya mwisho, tutaendelea na mambo mengine. Kwa inshallah mpaka hapa nitachukua fursa tu ya kumwomba Sheikh Abedi aje na hizo dawa azigawe kwa siku ya leo, wagawiwe kabisa dawa ili tuweze kuingia katika dua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, kwani yeye ni walio taufiki. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vikafungue mafundo ya kichawi, mafundo ya kishaitani, hasadi na vijicho vinavyotutesa katika miili yetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba vikatie nuru katika miili yetu na vikarejeshe mvuto. Ya Arhamar Rahimin, tuondolee mashaitani wa kijini, jini mahaba, tuondolee ndoto chafu, na ujalie dua hii iwe kun fayakun. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sahibil kamalati al-khalqiyya في المشاهد العقية صفوة الصفوة من المرسلين سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وأعد بركاتها على آله وصحبه والتابعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tia nia, amin nini? Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ligonge yai mara tatu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala ashrafi shurafa min al-ibad wal wasilati al-uzma fi tahqiqi kulli muradi sayyidi Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah الصادق الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل وسلم على الحبيب الذي عم الوجود إرشاده وعلى آله وصحبه الذين سلكوا سبيله وكان مرادهم مراده. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ligonge mara tatu hilo yani. اللهم صل وسلم على الحضرة الجامعة والدائرة الواسعة التي أنوارها في جميع الموجودات الخلقية ساطعات، وعلى آل ذلك الحبيب وصحبه الفائزين منه بأشرف المعية التي أثمرت لهم الورود على المناهل الهنية في الحضارات القدسية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Gonga ya hilo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي هدانا إلى السعادة تبيانه ودعانا إلى النجاة بيانه وعلى آله وصحبه الذين هم أنصاره وأعوانه. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وخير الخلق أجمعين سيدنا محمد الصادق الأمين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل وسلم على الحبيب الكريم الذي هو كما وصف الله على خلق عظيم سيد رسول الله أمين الوحي والتنزيل الذي خص بالتكريم والتفضيل في المقام الجليل عبد الله الخاص المخصوص بأشرف الخصائص والخواص، حامل أعباء الرسالة والنبوة وحائز أوصاف الكمال والفتوة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Gonga yai mara tatu. اللهم وصل وسلم على أشرف عابد قربته لديك وأحللته عند المحل الرافع سيد رسول محمد بن عبد الله أفضل مشفع وشافع صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ومن هو لهم محب وتابع برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Igonge ya hiyo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي هو للمتوجهين من أهل التوحيد قبلة وعلى آله وصحبه ومن سلك سبلا. صلاة الله وسلامه على خير بريته وعلى آله وصحبه وسالك طريقته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الداعي إلى الحق ببينات وشواهد الجامع لتعرف المجد وتالده وعلى آله وصحبه والتابع له في أفعاله ونيته ومقاصده برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ligonge mara tatu yani. اللهم صل وسلم على الأب الكريم الهادي إلى الصراط المستقيم الرؤوف الرحيم الذي يستمد منه السقيم وفيصبح السليم مشاهد التبليغ والإبلاغ ولسان الحضرة القربية. وصل وسلم على الأول والآخر والباطن والظاهر جامع الكمالات في جميع المظاهر وتتعلق به الهمام فتدرك به نعيم الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Gonga mara tatu hiyo. بسم الله ربي حسبنا الله توكلنا على الله واعتصمنا بالله وفوضنا أمرنا إلى الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا منزل الكتاب ويا منشئ السحاب ويا سريع الحساب ويا حاسم الأحزاب، أدركنا في حزب الأعداء واستكفنا بك البلاء يا الله، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا مولاي الله انظرنا، يا مولاي الله انظرنا. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان المخلص عن كل مكنون، سبحان مجري الماء في البحار والعيون، سبحان من جعل خزائن ملكه بين الكاف والنون، سبحان من إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله ارحمنا، يا الله انظرنا، الله يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، ارحم الله، يا الله انظرنا، يا مولاي الله انظرنا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. اللهم سهل لنا من الخير ما نريد، ونجنا من كل شر ما نخاف، بفضلك يا لطيف، بفضلك يا لطيف. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Tumemaliza dua yetu hiyo, bado dua moja, bado dua moja, lakini kwa anayetaka. Ikiwa we hutaki, we unataka tu Mwenyezi Mungu akujibu, lakini hutaki kumpa chochote, mimi sikulazimishi. Usije ukasema bana shekhe anatuwekea michoro kwenye mayai, anatupa na dawa, anatusomea na dua, alafu anatuomba hela. Mimi siombi hela, mimi sina shida na hela. Mimi hapa nilivyo sina shida na hela, kwa sababu kuna watu tu ili wamuone Sheikh Abu Jadawi uso wake lazima alipe shilingi elfu ngapi? Kwa mimi sina shida na hela. Kama wewe una uwezo wa kumpa Allah lakini ukawa hutaki, baki na hiyo pesa yako, alafu Mwenyezi Mungu ataipa kazi ya kufanya hiyo pesa, kazi nyingine anayojua mwenyewe. Ufungwi kamba wala hulazimishwi. Kule Nyashishi tuna ujenzi wa choo. Jumapili iliyopita mlichangia, tusemeni mashallah. 300,000 ilipatikana siku ya Jumapili, na yote hiyo tuliipeleka huko. Mafundi kesho wanatakiwa waende wakaendelee na kazi. Mimi siiti wa 10,000 10,000. Kama wewe nafasi yako ni 10,000 unaijua. Kama nafasi yako ni 5,000 wajua. Nafasi yako ni 2,000 unajua. Nafasi yako ni 1,000 unajua. Ikiwa nafasi yako ni 500, nafasi yako ni 200, kila mmoja anajua nafasi aliyonayo. Na msikiti huo hata kesho wewe unaweza ukaenda, ukifika Nyashishi Center ulizia njia inayokwenda Kasco, ulizia kona ya Masai. Ukishafika ile kona ya Masai, Hesabu nyumba yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio msikiti. Bihajati Fatuma tulienda naye siku ya Jumapili, tulienda naye tulipomaliza dua hapa. Msikiti upo, Khadija Musi alishakwenda. Kwa hiyo kabla hatujaenda, hatujaalikana kwa ajili ya jambo maalumu, unaweza ukaenda. Je, shekhe anatuambia ukweli? Kwa mimi nataka ila msikiti hapa. Siiti wa 10,000, wa 5,000, wa 2,000, wa 1,000, wa 500, wewe mwenyewe waijua nafasi yako. Tena tunaitana hapa kwa kufanya uradi maalum. Uradi maalum tunaitana hapa, unaleta sadaka yako, unamwambia Mwenyezi Mungu, leo ndo nafunga khawasi ya yai na kuomba iwe ni sababu ya kufanikiwa mambo yangu, leo nafunga. Sasa we hupendi kuifunga khawasi ya yai kwa sadaka, shauri yako, utaona wenzako wanafanikiwa. Kwa hiyo tunyanyukeni. Jamalullah kamalullah wala ilaha illa Allah. Huku mnanyanyuka tu, sio wala ilaha illa Allah, mmekaa. Jamalullah kamalullah wala ilaha illa Allah. Wala ilaha illa Allah jamalullah kamalullah wala ilaha illa Allah. Ukitoa unarudi kukaa, kuna maagizo ya mwisho. Allah jamalullah kamalullah wala ilaha illa Allah. Jamalullah kamalullah wala ilaha Allah jamalullah kamalullah wala ilaha Allah. Kuzaliwa kwa mtume ni furaha ya dunia. Jamalullah kamalullah la ilaha illa Allah. Kuzaliwa kwa mtume ni furaha ya dunia. Kamalullah la ilaha illa Allah jamalullah kamalullah wala ilaha illa Allah jamalullah kamalullah wala Allah jamalullah kamalullah wala ilaha Allah. Uso wake mdawari anapendeza Rasuli. Kamalullah la ilaha illa Allah. Uso wake mdawari anapendeza Rasuli. Kamalullah la ilaha illa Allah jamalullah kamal wala ilaha illa Allah jamalullah wala ilaha illa Allah. Kuna wengine hawataki kutoa, lakini hata kuitikia jamalullah kamalullah hawataki kutoa, hawataki hata kuwasindikiza wenzao wakiwa wanakwenda kutoa hawataki. Haya, tukaeni chini. Wakati wanamalizia kutoa wale wengine, tukaeni chini. Wakati wanamalizia kutoa wengine, tukaeni chini. Jamani, kuna watu wanatambua juhudi ya Sheikh Abu Jadawi anayoifanya. Wanajua kabisa kwamba Sheikh Abu Jadawi anafanya juhudi kubwa. Sio rahisi kuwaponyesha watu wote kwa mara moja, lakini wataendelea kupona taratibu, tusemeni inshallah. Yaani kwenye ile dawa ya kugawiwa ile ina majibu, lakini nimekoma zangu. Kama kukoma nimekoma yale mapipa yale gharama yake. Lakini mwingine bado hajui, anamuona Sheikh Abu Jadawi ana jazba eti. Pamoja na kufanya yote hayo, anamuona Sheikh Abu Jadawi ana jazba. Sasa wapo watu wanajua juhudi ya shekhe namna anavyojitahidi. Kwa mfano leo kuna mama yangu ametoka Igombe kule, kaniletea jogoo hilo. Nimelipiga pale mchana, ndio maana nimechelewa kuja kuandika mayai hapa. Maana yule jogoo alikuwa mkubwa kweli kweli, paja hilo utafikiri paja la binadamu. Mamangu katoka Igombe hapo kaniletea. Ha?
Au ndio kaleta yule maleta yuko wapi? Hebu nyoshe mkono. Huyo hapo, huyo ndio kaleta bwana. Kaidi wapi? Kishaleta huyo. Kaishaleta na nishamla yule. Sasa zawadi inajenga mapenzi, zawadi. Sasa mama huyu akileta hata mayai 10 nitaacha kuyaandika. Lakini wewe ukileta mawili unamwambia maana kila mtu yai lake. Sasa aloleta jogoo unashindaje kuandika mayai 10? Anajua juhudi anayoifanya Sheikh. Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Amina. Kesho jioni inshallah kila mmoja anakuja na chupa yake ikiwa tupu kwa ajili ya kombe. Tukutane kesho, wallahu wali tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wale ambao.